Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi nzuri ya kuzungumza maneno machache na kusudia kuzungumza leo. Baada ya muda mchache uliopita, nilifungua simu yangu ya Voda nikakuta audio, lakini chini ya audio kuna video ya daktari mtu mzima, picha yake inaonyesha wazungu walimuua baada ya kuthibitisha uwezo wake wa kuondoa virusi kwenye mwili wa mwanadamu. Klipu hii ilikuwa inasema hivi: kwanza alinipongeza kutokana na harakati zangu za kupambana na majanga haya kwa kuwasaidia watu, lakini pili, alinipa ushauri wa kuendelea kufanya tafiti kwa sababu tafiti aliyoifanya yeye nchi nzima, anasema kipimo ni kile kile, isipokuwa kinachotokea ni mtu ananunua kipimo kimoja, anabidi apewe kipimo na achotewe maji kwenye bomba la sindano, kwa kuwa vipimo vyote viko sawa, isipokuwa hicho ndo kinachotokea. Lakini la pili, kwa nini mwingine anaenda kupima anapata negative kwa vipimo hivyo hivyo, na mwingine anaenda kupima anapata positive kwa vipimo hivyo hivyo? Anafikiri kwa ushauri wake kwangu, kama binadamu mwenzake, kama ndugu yake, kama rafiki yake, kama mzungumzaji wake, kwa nini tusifanye utafiti, tuendeleze utafiti ili mtu akipima kila kona aweze kupata negative au aweze kupata majibu anayokusudia. Ukisema kipimo hicho sio sahihi, linakuja swali, kwa nini huyu anapata negative, huyu anapata positive kwa kipimo hicho hicho? Nikaona ni vyema kwanza nimshukuru ndugu yangu, sijui anatoka mkoa gani, lakini nimshukuru kwa dhamira yake, kwa malengo yake mema kwangu, kwa kunishauri jambo hilo. Mtu anayekushauri anakupenda, anataka uendelee kufanikiwa na uondokane na changamoto zinazokukabili katika kile unachokifanya. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la heri kwa nia yako kwangu. Nami nikaona niseme haya sasa, baada ya kutoa shukurani kwa ndugu yangu alionishauri ambaye simjui anatoka wapi, lakini dhamira yake ni kunishauri kama ndugu yake, kama rafiki yake, whatever, kama tulivyozungumza. Nami niliwahi tena, sio mtu mmoja au wawili, hapana. Anakuja mtu ni anataka kupima kwenye Unigold, anapima anakuta negative. Anakuja mwingine anapima anakuta positive, na vipimo hivyo hivyo. Lakini naomba unifuatilie vizuri, unifahamu. Kabla ya kuzungumza ninachotaka kuzungumza, mimi nilishauri. Ushauri haulazimishwi. Mtu ana hiari kuupokea au kutoupokea. Ushauri haulazimishwi, mtu ana hiari. Ushauri wangu, kabla haujaenda kupima HIV kwa vipimo hivi ambavyo vipo Tanzania, ushauri wangu kwanza, kapime magonjwa yote tofauti na HIV, magonjwa yote haya ya zina kapime. Ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili, kapime mafuta, kapime acid katika mwili wako. Na kama kuna changamoto nyingi katika mwili wako, kabla hujaamua kwenda kupima HIV, kafanye check up hiyo. Huo ndio ushauri wangu. Ukiona unakufaa ufuate, ukiona hauna maana uache, kisha ndio kapime HIV. Turudi kwenye sayansi yenu. Mimi sikubali, Lakini siwashawishi na nyie msikubali. Sikubali kwa sababu nyingi sana, lakini nataka kusema kitu kimoja. Wao wenyewe wanachosema, mwili unapovamiwa na kitu chochote hutengeneza antibody. Antibody ile ni ishara ya kukuonesha kama mwili wako umevamiwa. Wanasayansi wenu ndio wakatengeneza kipimo hichi. Kama mwili umezalisha kitu ziada na kwenye kipimo kuna ziada, lazima ichore mstari wa kwanza kuashiria kama mwili umevamiwa. Sasa hapa ndo nasema tungekuwa na wasomi, sio watu wa kukopi na kupeana degree na shahada. Tungekuwa na watu wenye akili yenye kukua, tungeanza hapa. Kilichozalishwa na mwili ni kitu gani? Sio zile herufi za HIV. Hapana. Kwa nini nasema hapana? Hata hiyo mashine yenye uwezo wa kutizama wingu au mzigo kwenye damu inasema damu imekopi mwenendo sio mwenendo wake. Lakini kwa sababu tuna wasomi kazi yao ni kuelekezwa na wanaovumbua, ndio kigugumizi hichi kinakuwa kikubwa katika bara la Afrika, sio Tanzania peke yake, katika bara la Afrika. Kwa hiyo kazi ya kipimo ni kuonesha damu imekopi utaratibu ambao sio sahihi. Naomba nirudie tena. Kipimo hichi nyie mnasema kina antibodies na nini. Hizi ni lugha tu za wanaotumia fursa nzuri, kwa sababu wanajua wao wana uwezo mzuri, nyie hamna uwezo mzuri. Na fursa hii inaingiza mabilioni ya pesa, kwa sababu wataalamu wanapewa fungo kubwa la tafiti kuliko nyie ambao kazi yenu mkipewa pesa mnatumia, mnafanya ujanja, si tunasomesha, si nini, hela mnakula, hamna chochote cha maana mnachofanya. Hapa ndio kuna tatizo. Kwa hiyo mwili ukizalisha kitu ambacho sicho, kipimo kile kitapata taarifa kutokana na dawa iliyokuwepo na damu ya muhusika. Itaandika mstari wa kwanza. Ikiandika mstari wa kwanza, inaashiria mtu huyu sasa mwili wake umevamiwa. Ndio maana wakatengeneza mashine ya kutizama kinga ya mwili, wenyewe CD4 mashine test na vitu kama hivyo, mashine ya CD4. Wakatengeneza mashine ya CD4 kuangalia kinga iko wingi kiasi gani, iko nyingi kiasi gani, ndio CD4 count. Kilichovamia kimekula kinga kwa kiasi gani? Wakaenda mbele tena kutafuta ni mashine gani yenye uwezo wa kutueleza kilichomo ndani ya damu kipo kiasi gani, ndio wakaita viral load machine, yenye uwezo wa kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu. Sasa tunarudi kwenye hoja ya ndugu yangu, rafiki yangu, sijui vipi, whatever. Kwa nini kipimo hichi kinasema negative, kipimo hichi kinasema positive? Lakini na mimi ningeomba nimkumbushe kidogo. Katika nchi nzima Tanzania, kama kipo kipimo kilichokuwa ndani ya box ambapo tarehe zake zote zinafanana, mimi niko tayari kumpa mtu huyo zawadi kubwa kama tutafanya tafiti hiyo, akanionyesha nchi fulani au mkoa fulani, mimi nitawasha gari yangu nitakwenda kuona. Kuna binti mmoja, yeye anafanya kazi kwenye hospitali ya Mwananyamala. Dada yake alipata tatizo hilo la mistari miwili. Nilivyomsoma nikajua huyu ni zile akili za kimagharibi, lakini zenyewe ziko Tanzania. Nikampa pesa ya kwangu, nikamwambia nenda kanunue kipimo Kariakoo. Duka lile, maduka yale mimi sijafika, Kariakoo kuna maduka hayo, lakini najua Kariakoo kuna maduka makubwa ya vifaa tiba. Bibie yule akaenda akatuletea boksi hizi mbili. Boksi ya kwanza Unigold na hiyo nyingine. Akasema kwanza tunapima huku, alafu huku tunathibitisha. Kwanza nikamwambia hebu kagua. Akashtuka. Aliona vipimo vyote, vitu vyote haviendani. Akahisi labda sisi tunanunua vitu Kariakoo, maana watu wananunua vitu Kariakoo hawako makini, au vinauzwa Kariakoo hawako makini. Kwa sababu mimi nishamuelewa huyu ni akili za kimataifa, lakini yuko Afrika, afu mtu wenyewe Mchaga, nikawa nimemuelewa vizuri zaidi. Lakini nikamwambia tusaidie mwenzetu, tutafutie kipimo ambacho tarehe zake zote ziko sawa. Akasema hamna neno. Akaenda alipoenda, hatimaye akaja akasema bwana, na huko kote viko hivyo hivyo. Ina maana alikuwa hajui na alikuwa hajasoma na hakuhakiki kile kipimo. Tumemzindua sisi. Nikamwambia nilifikiri na kumbe na nyie mnatumia vipimo vya Kariakoo. Akakaa kimya. Lakini dada yake akamwambia hebu na wewe pima mbele yangu. Akapima akawa negative, vipimo vyote akawa negative. Sasa kama utafikiri kwa kina, utajiuliza kwa nini Msigwa akashauri tupime A, B, C kabla tujaenda kupima HIV. Ukilizingatia hilo na ukalijua hilo, hautopata tabu. Hiyo awamu ikapita. Sasa hao watu wote ninao, nashughulika nao. Lakini tujiulize swali moja dogo sana, hata darasa la pili. Tujiulize swali moja hata darasa la pili. Mimi nilishamaliza tafiti yangu, sikubali kurudishwa tena kwenye tafiti, nishamaliza. Na nimetembea nchi nyingi kukagua hivi vipimo, nimeitwa mpaka Malawi na madaktari wa Malawi wameniita Mzuzu pale. Rafiki yangu alikuwa Blantyre, nilimtuma akafanya research ya Blantyre, mimi nikabaki pale Mzuzu. Na nchi hizi za Afrika nyingi nimekwenda kwa mguu wangu, sio kwa kuambiwa. Nimekwenda, ni mauzauza yale yale. Sasa najaribu kueleza afu nakuja kujibu kwa nini huyu anapima anakuta huyu positive, huyu negative. Jibu lake dogo sana, zuri sana, nafikiri utanielewa. Afrika bado tuna matatizo ya uelewa kwa mtazamo wangu, kutokana na tafiti mimi niliyoifanya. Afrika, wanachojali watu wa Afrika ni matumbo yao, si maslahi mapana ya wanyonge na maskini. Na hili linatizamwa na mabeberu kwa jicho pana sana. Ukionekana unawapinga, ukionekana unajali maslahi ya wanyonge, maisha yako yako hatarini. Lazima watafanya kila jitihada wa kuondoe ili mambo yao, mipango yao iendelee kwenda kama wanavyopanga wao katika bara la Afrika. Afrika kila kitu watu wanapangiwa. Leo T.R.Msigwa ndio ameanzisha namna gani ya kupoteza mstari mmoja. Wasomi wengi wa Tanzania hii kitu walikuwa hawana, wale walikuwa hawajui, wala walikuwa hawaamini. Sasa hivi kidogo, ndio maana YouTube yangu sasa hivi inafuatiliwa sana. Nilianza na kusema wanaopata HIV kwa sababu ya TB si kweli TB, sio kweli HIV. Niliwafahamisha vizuri, mapafu yana kawaida ya kuzalisha maji. Ile sumu ile, yale madhara yakiingia kwenye damu, zile antibody, ukipima hata kwenye hivi vipimo vyenu hivi, mtu anaonekana ni positive, lakini njia yake ni rahisi tu. Ukichukua ulezi, na hii tulisoma historia ya Firauni, ni miti gani yenye uwezo wa kukausha kemikali katika mwili wa mwanadamu? Ni ulezi. Ukichukua ulezi, ukifanya kacha, ukachuma yale majani, ukabrenda ukanywa, inakausha na kusafisha mapafu pamoja na karoti. Kwa hata ukipiga x-ray ule utandu ule weusi unaonekana kwenye mapafu hayaonekani tena. Lakini ukila dawa ya TB, TB itapona, lakini ule utandu utabaki kama memory, kama kumbukumbu, utabaki pale. Kwa hiyo mtu wa namna hii akipima ataambiwa positive, lakini hawezi kumwambukiza mwenzake. Wazungu wao wakasema, sayansi yao wanasema ukitumia kama cells zako zina sealed, yani virus hawezi kutafuna. Wao wakatoa sayansi hiyo. Lakini Afrika wanatizama nani kasema, sio kilichosemwa. Ndio viongozi wa Afrika na hao wasomi wenu wa profesa wenu hao ndio wanachotizama. Ongea kitu cha maana kama ni wewe Mwafrika, tena kama unakaa Magomeni au Mbezi, hawakutizami kwa sababu sio profesa, hawakusema mzungu. Yaani bado hatujapata uhuru wa kiakili kwa wasomi wa bara la Afrika, na si watukani, ndio ukweli. Sasa hivi leo watu wote wanapewa vidonge vya TB. Tena hivyo vidonge vya TB ukivitizama, si vizuri kusema yote unayajua, lakini hebu vitizame vidonge vya TB. Lakini sasa hivi ukionekana na HIV unapewa na vidonge vya TB. Tulianza kusema mwanzo, lakini kwa sababu ukisema wewe hawataki kukupa nafasi, sasa unaonekana utakuwa maarufu, utaonekana na wewe una taaluma na nini, na wao wamekaa wanapewa mishahara, wanapewa chochote, na wana cha maana hata hichi wanachokifanya. Bwana mkubwa mmoja aliniita ofisini kwake baada ya kufanya kipindi sehemu fulani, pale pale ndani ya macho yake nikamuuliza, wewe unasema mmesoma na nini? Okay fine. Hivi tokea uanze kazi hii hadi leo umevumbua nini? Akasema hakuna chochote. Vipi mimi nikuheshimu wewe msomi? Usomi wako una faida gani? Ni bora ya mjinga ambaye hana taaluma kuliko mwenye taaluma ambayo haisaidii jamii yake. Lakini tunarudi kwenye pointi ya msingi. Pointi ya msingi ambayo naizungumza leo ni ndugu yangu ambaye simjui kanishauri kwa kunitumia audio tuendeleze tafiti, kwa sababu kuna watu wanapima kwenye vipimo hivi wanakuta negative, na kuna watu wanapima kwenye vipimo hivi wanakuta positive. Lakini vipimo vyako ni vizuri zaidi kwa sababu kina kila kitu. Ndio maneno haya yote ninayozungumza yanatokana na neno hili. Alafu mwisho ya clip yake ya mazungumzo yake kaweka picha ya video ya mtu aliyovumbua anapoteza, wazungu wamemuua. Ndio mazungumzo haya ninayozungumza leo. Nikwambie pasipo hofu yoyote, vipimo haviendani Tanzania nzima, haviendani kwa uhakika, kwa 200%, sio 100, 200. Ukiona mimi nimezungumza kitu nimeshakuwa na asilimia zaidi ya 200, sio 100. Ukiona nimezungumza kitu basi nimekitafiti vya kutosha. Siku moja katibu mkuu aliniandikia barua Wizara ya Afya baada ya gazeti moja kuandika dawa kiboko HIV kupatikana. Waliniita watu wa HIV pale. Wakati nazungumza natoa ufafanuzi ule na kutoa ushahidi watu waliopona. Kabla hapo nilienda Masasi Mkomaindo, nikafanya research Masasi pale, nikaenda mikoa takriban 4, nikaenda paka Mwanza, nikaambiwa si kuna Lancet, si kuna nini. Niliyoyaona nikiyasema ni hatari kubwa, na niliyarekodi yote. Hata nilivyoitwa Ikulu hakuna mazungumzo ninayofanya mimi sirekodi. Ni bahati nzuri ukiitwa na mkubwa uache simu pembeni, maana ukiitwa hata sehemu nyingine lazima uache simu. Nashukuru kila ninapokwenda simu yangu huwa inaingia nayo. Kwa ukiona nazungumza kitu ujue nimekifanyia uchunguzi wa kutosha. Sasa jibu lake ni hili. Baada ya ndugu yangu mmoja kutoka Mwanza kunifata, naye kuniambia, Msigwa, nimehangaika Mwanza, vipimo na kuta vyote viko tofauti tofauti, nimeona nije Dar es Salaam. Nikamkaribisha, tukakaa. Wakati anazungumza, mimi nilikuwa nazidi kutafakari hili tatizo ni kubwa, kwa sababu kama huyu kakosa Mwanza, Mwanza ni mji mkubwa. Mimi nilikwenda kufanya tafiti ya vipimo pale kwenye baadhi ya hospitali, naijua vizuri sana ule mji.
Nifanya tafiti pale nikachoka, nikapanda ndege nikarudi. Hakuna jawabu la maana, hakuna jambo la maana. Nilikwenda Kigoma ambapo nilipozaliwa, nikafanya tafiti pale kwenye hospitali yetu ile, hakuna la maana. Si ningependa kuyazungumza niliyoyaona kwa sababu mimi sio mzungumzaji wao wala sihusiki nayo. Lakini unapoambiwa changanya na zako. Jana nilizungumza kitu kimoja, tujitahidi kufanya research ya kutosha kwa kile unachoambiwa au kile unachofanyiwa. Sasa vipimo hivi tizama, na tutaanza kupima tena Jumatatu. Tutapima watu 40 kuanzia Jumatatu. Lengo letu tulifanya watu 94. Tuone je, second line inatoa majibu kwa siku zile ambazo limit ya mgonjwa ni siku 20 na siku 15 za kuhakiki mtu aendelee kuwa huru. Tunachofanya ni hivi, tunakwenda kumaliza mazungumzo yangu. Njoo na kipimo chako unaponunua. Mimi sintokwambia kama ni safi au si safi, wewe unakiamini, njoo nacho. Akijua kabisa hivi Msigwa havikubali, lakini wewe njoo nacho, njoo na hiyo Unigold, njoo nacho. Tuweke vipimo vitatu kama tunavyofanya sasa hivi. Tunaweka tarehe ili kujua tarehe gani tulifanya hilo, tunaweka saa ili kujua muda gani tulifanya hicho, tunaweka herufi ya kwanza ili kwenye faili tujue huyu mtu yuko kwenye faili gani, lakini tunaweka namba kujua sasa tuko kwenye namba ngapi. Ndio maana kuweka ile namba ya 16 au 13 ili tujue mtu wa 13 akipima tena baada ya wiki ya pili tujue faili yake namba yake itakuwa ile ile ya 13. Sasa tunaweka vipimo vitatu. Hichi kipimo ambacho tarehe zake zimeendana kinasema negative. Hichi kingine kinasema positive. Unigold kinasema negative. Je, mtu huyu tumhukumu mzima au tusimhukumu mzima? Yaani mtu huyu ni positive au sio positive? Kwa sababu vipimo viwili vimesema negative, kipimo kimoja kimesema positive. Ulionishauri, hebu litizame hili kwanza. Mtu huyu tumuite positive au tumuite negative? Kwa sababu neno positive ni mistari hii miwili, neno negative ni mstari huu mmoja katika hivi vipimo. Lakini nami ni kuombe, fanya research ya kutosha katika hospitali zetu, katika maabara zetu, katika vituo vyetu, katika maboksi unanunua. Utakubaliana tu na Msigwa kuwa haviendani na viko sawa. Jibu lake ni nini? Kabla hujaenda kupima HIV, hebu jaribu kutazama vipimo vingine. Je, tarehe zake zinaendana au haziendani? Lakini jiulize, nchi hizi zingine jaribu kutembea, mimi nimezitembea kutafuta ukweli huu, hakuna kipimo cha namna hiyo. Kwa nini viko Tanzania tu? Haya, tuache hayo ya Tanzania, tuachie Watanzania wenyewe. Turudi katika swala la kuuana, ya aliovumbua dawa atakufa. Na mimi watu wengi wanasema Msigwa tunahofu utakufa, watu watakuua. Mimi naamini, mimi ni Muislamu, imani yangu ni Muislamu, nimezaliwa katika Uislamu, nimekuwa katika Uislamu. Sijausoma Uislamu vizuri zaidi nikaujua, lakini kwa sababu ni Muislamu kuna mambo mengi nayajua, lakini na mimi nakaa na viongozi wa kiroho wa dini ya Kiislamu, na nawasikiliza, nazungumza nao, nasoma. Bahati nzuri nikipata nafasi na mimi nasoma soma kidogo dini ya Kiislamu. Kuna swali moja sijalipatia jawabu. Nikilipatia jawabu hilo nitaogopa kuendelea kufanya hii kazi. Nisikilize vizuri. Kuna watu walioathirika na virusi vya ukimwi. Kuna watu hawakuathirika na virusi vya ukimwi. Hawa walioathirika kama Tanzania ni mwaka wa 40. Tuna wanasayansi, tuna madaktari, lakini watu wanaendelea kuathirika, watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kuteseka. Hawa watu hawana Mungu. Atayekuja kuwasaidia hawa, Mungu hamsaidii? Mungu hamlindi? Mungu hamuoni? Ndio swali ambalo mimi najiuliza. Najua vizuri sana, usifikiri sijui, usifikiri si tuliwahi kufanya tafiti tukakuta 80% wanaotaka kunidhuru ni watu waliokuwa ndani ya familia na watu wa karibu yangu. Lakini Nimejitolea kuwasaidia hawa kwa sababu nao wanatakiwa kuwa uhuru, wanatakiwa kuondokana na dhiki waliokuwa nayo. Wengine ni kwa sababu ya maisha tu kuwa magumu, wengine wameshindwa kudhibiti hisia zao, si kwa sababu wanapenda tu malaya, hapana. Kuna mtu mwingine kashindwa kujizuia kwa sababu nyingi. Zamani nilikuwa nafanya research, natembea na gari usiku, unakutana nao kina dada wanajiuza, unazungumza nao, wamekutana na vitu vingi, wana maisha magumu. Mwingine kaachiwa watoto wawili, hajui. Na mimi nilikuwa nafanya kazi shamba kwa Kigoma, kuna mfanyakazi wangu mmoja alikuwa tuna kila mtu anakutana na mtoto. Nikamuuliza, vipi, mbona kila siku uko na mtoto? Na akanambia, baba, yaache tu. Nikamwambia haya siache, lazima uniambie. Akaniambia, baba, huyu mtoto yuko Mwanza, kwa mwaka anakuja ananipa mimba anaondoka, hajui sabuni, hajui chochote. Tunakuombea sana Mungu, wewe ukija ukinipa hii ajira ndio napata hela ya chakula na kufanya tu biashara ambayo tunaendesha maisha yangu. Na ukimuuliza anakuambia nimeshaoa na mambo chungu nzima. Watu wanapita kwenye vipindi vigumu. Usimhukumu tu mtu ana HIV alikuwa malaya, alikuwa hivi au hapana. Watu tunapita kwenye michakato mingi. Kwa mimi nimejitolea kuwasaidia ndugu zangu ambao wamepata maradhi haya, na mimi na hakika kwa uwezo wa Mungu jawabu tumeshakuwa nalo. Nitakupa mfano mdogo tu. Taarifa nilizokuwa nazo kwa watu 19 ambao tayari watu 19 ni watu wanne wako medium au nasari, watu wanne. Watu hawa wote wamepata mafanikio, mstari hauonekani. Sasa ni mapenzi yako wewe kuiamini Unigold, ni mapenzi yako wewe kuamini kipimo hichi ambacho kiko sawa. Na Msigwa jamani hausiki. Mimi nilikwenda kufanya research Kenya, wanatumia vipimo gani? Nikaona wenzetu wameadvance kidogo kuliko sisi, ndio nikawa naagiza vipimo Nairobi, kwa sababu vya kwao na vyetu ni vitofauti. Nikaagiza South Africa, nikaagiza Zimbabwe, nikavutiwa na vya Nairobi vinaotoka na Nairobi. Wao wanaagiza kutoka China na mataifa mengine ambao na kibali kuleta pale. Hivi vipimo ambao nyinyi mnaviona viko sawa hivi, wanaosambaza hapa walivipeleka Kenya wakakamatwa na kushtakiwa na kesi ikawa mahakamani, na nikaifuatilia ile kesi. Hivi vipimo vyetu ambavyo box linasema tarehe yake, maji inasema tarehe yake, walikamatwa Kenya, na nikaifuatilia hiyo kesi. Sasa mambo mengine sipendi kuyazungumza kwa sababu sio kila ukweli unasemwa. Sio kila ukweli unasemwa. Mgonjwa ana hiari, je, nitumie vipimo hivi au nitumie vipimo vingine? Yeye ni hiari yake, lakini mimi sina mushkil na Unigold wala kipimo kingine. Mimi mushkil wangu ni tarehe tu, kwa sababu nimeshajua kuwa hichi kimetoka hapa, kimetoka hapa. Na hii ndio tazibu la kuomba. Acheni kuomba. Ukiomba bwana, heshima yako inakuwa haipo, unadharaulika. Utajiona mjanja, umevaa suti, tai, unaongea Kiingereza, mtu anakudharau. Kwa nini hamtumii akili yenu, maarifa yenu, mkatengeneza? Nyinyi mna wanasayansi, wana kazi gani hao wanasayansi wenu? Si mna madaktari, wana kazi gani madaktari wenu? Leo CD4 nilitabiri mashine ya CD4 itapotea. So nilikaa na watu fulani kutoka Marekani, nikazungumza nao. Nikamwambia nyinyi mbona mko hivi? Nikamwambia sasa unanilaumu mimi, mimi sio mjumbe wa nyumba kumi, mimi sina cheo chochote kwenye serikali, kwenye mfumo wote mimi simo, unanilaumia nini? Nimeshakuja Marekani kuomba msaidie vipimo. Hili ni tatizo kubwa sana lililokuwa katika bara la Afrika. Mna wasomi ambao hawawezi kutumia taaluma yao kujinasua. Kazi yenu kusema oh, kwa lugha ya kitaalamu, kwa lugha ya kitaalamu. Maana yake nini? Leo hata Korea huwezi kuzungumza kwa lugha ya kitaalamu, utazungumza Kikorea. Watatumia taaluma yao kujinasua. Mimi namkubali sana Magufuli. Msikae kazi yenu kutafuta kuomba tu na misaada, tumieni taaluma yenu namna kujinasua. Nilikuwa naongea na bwana mkubwa mmoja, akafanya tafiti, anasaidiwa na Marekani, watu 30 ni milioni 300 bajeti yake.
Mimi nawashukuru sana wagonjwa wangu, nashukuru sana watu ambao wananisaidia mapetroli, Msigwa akikwama wanasaidia hivi, lakini ni kazi kubwa kweli kweli, na ndio maana nikatafuta barabara yangu, sio hizo zingine, nikatafuta barabara ambayo ya kupita ambayo ni tofauti na nyingine, kwa sababu ya kuepusha gharama, lakini kuonesha matumaini na ukweli, kuweka wazi. Ndio maana ukija bora usiseme, lakini kipimo lazima nikirekodi, nikipandishe, kwa sababu najua vibaraka wa kimagharibi na matawi yao hapa, nguvu zao nazijua, dhamira yao naijua. Lakini kumbuka tu kitu kimoja, Msigwa anatafuta njia bora ya kuwasaidia hawa ambao waliambukizwa kwa bahati mbaya, wengine sio dhamira yao, wengine kwa kukosa rafiki, yani urafiki, kwa kukosa njia rafiki amejikuta ameambukizwa. Lakini ukitizama kwa kina unaweza kupata HIV, nitaizungumza kesho kama nikipata nafasi, bila kuambukizwa na mtu yote, lakini mwili ukazalisha antibody na antibody hii ikanaswa kwenye vipimo vyenu na mtu akaonekana positive na akaingia kula karanga pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Wazungu wana kitu chao hichi, oh, cells zina sealed. Mimi siwakatalii, lakini tafiti yangu nitaeleza, nilishaeleza zamani kwenye YouTube. Ukiendelea kuchokora chokonoa utaona kwa nini huyu anakuwa positive na huyu anakuwa negative na wako pamoja, na huyu ndio kweli kweli, kama ni muhuni ni kweli kweli, lakini hana HIV. Kwa nini huyu anaonekana ni HIV? Ni antibody gani? Ndio maana tumekuja na jawabu sasa. Je, tunaweza kupata suluhisho kwenye vipimo vyote? Na ukipenda, nilikuwa naitoa ile kwa mtu anachangia, sasa hivi sio kuchangia kwa sababu uwezo huo sina. Ukipenda niambie, nitakwambia gharama zake, una uwezo utachangia, mambo yataenda. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.